Mardhiya Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibata lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faya ummatal islam wa hurras al aqida. Kwanza hatuna budi tumshukuru Allah Rabbul Izza kwa kutujalia kujumuika pamoja leo katika TV yetu hii ya Mardhiya Online TV kwa lengo la kupeana nasaha na kudarsishiana na kukumbushana majukumu yetu kama binadamu, nini tufanye katika dunia na lipi tulifanye, lipi tuliache. Haya mambo hakuna wa kutuelimisha zaidi ya sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema waltaqu minkum umma, lau litoke kundi miongoni mwenu, yaduuna ila alkhair, kundi hilo linawaita watu katika kheri, wanawaamrisha mema na kuwakataza mabaya. Ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Kwa hiyo lazima tuamrishane mema, tukatazane mabaya, na ndiyo sifa yetu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamchukia yule ambaye anafikishiwa dawa akachukia au akaona jambo lile yeye halimuhusu. Wako watu nafsi zao zinawaweka kwamba labda yakitolewa mawaidha yanawahusu wengine, sisi haituhusu. La, dawa inamuhusu anayezungumza na anayesikiliza. Ndio kawaida ya dawa. Anayezungumza kuna vitu vitamgusa na anayesikiliza kuna vitu vitakugusa. Kwa hiyo sote kabisa tupate mawaidha, tuingie katika mioyo yetu ili mioyo ipate kusafika, kwa sababu mioyo ya watu wengi kuna maradhi. Fi qulubihim marad fazadahumullahu mardha. Hatari zaidi ni pale ambapo moyo wako una maradhi, kisha Mwenyezi Mungu anakuzidishia maradhi kutokana na madhambi ambayo tunayafanya. Hakika watu wenye madhambi makubwa kabisa kuliko watu wote katika dunia, washirikina. Nikizungumza washirikina wenye shirku billah, wakiwemo wachawi, wanga, wenye kukwanga na kuharibia watu maisha yao. Hawa wana dhambi kubwa kuliko viumbe wote katika dunia. Wachawi wana dhambi kubwa, na kama ananisikia kwenye TV hii sasa hivi, mchawi una dhambi kubwa kuliko kiumbe yote katika dunia. Mwenyezi Mungu atujalie tukae mbali na watu wabaya wachawi, na atulinde nao kutokana na vitimbi vyao. Wana vitimbi vikubwa, wana hila kubwa, na wachawi wana marafiki zao. Tumezungumza katika episode iliyopita kwamba kuna marafiki wa wachawi, marafiki wa giningi. Tukazungumza wana sifa kuu nne. Mbili tumezizungumza na mbili tutazungumza katika kipindi hichi. Sifa ya tatu ya mtu ambaye rafiki wa wachawi ni mtu mfitinishaji. Fitna, kazi yake kufitinisha tu, hana kheri mfitinishaji. Anafitinisha watu katika ndoa zao waachane. Anafitinisha mtu na mzazi wake wawe kitu mbalimbali, asipate mtoto radhi za mama au baba, wala baba asipate kukaa vizuri na mtoto wake. Anafitinisha marafiki wawili, kawaona wameshibana, wanapendana, marafiki wema, anafitinisha. Hawa watu wafitinishaji ni marafiki wa wachawi, wamekamata bendera ya giningi hawa, wanatembea nao kila mara. Ukijiona we una sifa za kufitinisha watu, wewe ni mwanga, tena ni rafiki mzuri wa wachawi, na tayari una kibali cha kuingia giningi time yoyote. Na hawa watu marafiki wa wachawi ambao wanakwenda giningi bila ya kujijua, wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu, wana laana ya Mungu. Alfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya kuliko kuua. Mataifa mengi sana yanapigana kwa sababu ya fitna tu. Zinaanza chokochoko, maneno, fitna. Anakuja mtu khabithi analeta fitna katika nchi, watu wanapigana. Anakuja mtu mwingine anafitinisha katika ndoa, watu wanaachana. Anakwenda mtu mwingine anafitinisha ukoo. Huyu ni fitna mbaya zaidi. Na fitna hawa wamo ndani ya familia. Inawezekana ikawa ni kaka yako, inawezekana ikawa ni dada yako, inawezekana ikawa ni mjomba wako, inawezekana ikawa ni shangazi yako, inawezekana ikawa ni ami yako. Watu wamo ndani ya familia hawapendi kuona nyinyi mnapendana ndugu. Analeta fitna. Salum Mardhia kaja Kasema moja mbili tatu kuhusu wewe, unachukia, kisha na wewe unamwambia na mimi mbona kaja hapa kasema kadha kadha, anayachukua, anayajenga, anayapindisha, anafanya kadhaa, kisha farku kubwa inatokezea, watu wanachinjana, watu wanauana bila ya sababu ya msingi, kwa sababu ya mtu mmoja rafiki wa wachawi. Fitna, alfitnat ashaddu min alqatl, bora muuaji kuliko mfitinishaji. Manake fitna ndio inayopelekea kuua. Hawawezi watu kuuana bila ya kuanza fitna na chokochoko na maneno maneno. Tutahadhar na maneno tunayoyasema, tusije tukawa marafiki wa giningi. Na sifa ya nne ya mtu rafiki wa wachawi ni mtu ambaye anapenda sana kuropokwa, anapenda kusema zuri analisema, baya analisema, hashindwi kitu, mbishi, laisa alkias, yani kwa kubishana yeye anaongoza. Mpaka katika vijiwe haifanyiki kitu mpaka aje. Tunaambiwa kwamba hapa bwana hatuwezi kuzungumza jambo hili mpaka aje mzee wa kubisha. Tena watu wanajifaharisha, wanajiita majina, mimi ndio sahibul fitna, katika fitna mimi ndio mfitinishaji mkuu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajisifu kwa tabia mbaya, unajisifu kwamba wewe ni mfitinishaji mzuri, unajisifu kwamba wewe ndio mtu ambaye unaijua fitna kuicheza. Yani wewe fitna unaweza kuicheza, unachaguliwa maalum katika kijiwe, katika sehemu kwamba wewe peleka fitna mahala fulani. Unapeleka fitna kama ukweli, unapanga mambo ya uongo yanazungumzwa kama ukweli, kisha inatokezea farka, watu wanafitinishana kwa sababu yako. Wewe ni mwanga, wewe ni rafiki wa wachawi, ikiwa kazi yako kuropoka ovyo na kusema sema tu maneno yasiyokuwa na maana na kubisha. Watu wengine ni wabishi sana, anabishana mpaka katika jambo la haki. Ukijiona mbishi sana na kila jambo wewe unajua, wenzako hawajui, basi wewe ni rafiki wa wachawi. Manake wewe hukosolewi wala hukosei, wenzako wote ndio sifa zao kukosea, wewe huna makosa wewe, basi wewe si binadamu. Manake binadamu, kullu ibn adam khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun, binadamu yoyote ni mkoseaji, lakini mbora ni yule ambaye anarudi kwa Allah, anatubu anapokosea. Wewe unajifanya hukosei, kwamba huna makosa, na siku zote unayazungumza na kuyasimulia mabaya ya watu na kusema kwamba mimi sijafikia mabaya haya, yangu mie ni madogo sana, ya hawa makubwa. Wewe ni rafiki wa wachawi. Tuache tabia hizi ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusije tukaenda giningi siku moja tukavaa makaniki, tukala unga wa ndere, tukawa tayari kazi yetu kuruka, tukachukua usinga, tukachukua ufagio uliotiwa dawa, tukaruka na kupaa kichawi. Kwa sababu uchawi unaanza na roho mbaya, uchawi unaanza na fitna, uchawi unaanza kuropoka na kubishana bishana, uchawi unaanza na wewe hushindwi na kitu, kila jambo unalijua mpaka unajipamba na majina mabaya. Wewe ndio mtu wa fitna, wewe ndio mzinifu mkubwa, wewe ndio fitna mkubwa, wewe ndio wewe, hakuna mwingine kama wewe. Hizi ni sifa za watu wa giningi na hizi ni sifa za watu marafiki wa rubamba, jini wa kichawi. Mungu atulinde inshallah, tusiwe pamoja na hawa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.